Hakuna mtu anayependa vyama pinzani na upinzani na mizozo hapa na pale. Hakuna mtu mwenye roho kabisa ya ndani unapenda muwe mnapingana pingana kwenye familia ama kwenye nchi. Lakini njia ya kusifiana kwa kila neno, kusifiana kila mahara, mambo yanaharibika, mnasifiana. Hapo hakuna maridhiano hapo. Hakuna maridhiano. Sasa hivi imeanza lugha. Mimi niongee aliyomo moyoni, kinikute chochote. Kinikute chochote. Mimi nisisaze neno. Naanza kusema mikopo sio tatizo. Kuna mwanadamu na akili kabisa ukasema mikopo sio tatizo. Tatizo nini mnachofanyia? Wewe nao kukopesha wana mikopo, wana mikono mingapi? Wana macho mangapi? Wana mazingira gani tofauti na wewe? Na kwa nini ukakope kwa mwingine? Maandiko ambayo wanaapa kwayo yanasema akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Kwa nini wewe ukajitie chini anayekopa? Wewe kwa nini? Kwa nini wewe ukakope kwa mwenzio? Kukopa tafsiri yake huna nidhamu juu ya kichache ulicho nacho. Huna adabu juu ya kichache ulicho nacho. Mbili, una haraka ya maendeleo bila kufuata process. Tatu, unataka maisha ya maonyesho. Na ndio maana kipande kikubwa walimu, maaskari, sui nani, watoto wanaotoka vioni, akisha kopa tu penye flat screen inchi 85, penye simu ya tachi ya milioni 3 iPhone, akisha kopa tu penye gari, penye, kwa sababu mikopo inasukumwa na njia hizo. Manake unataka kuishi maisha ya maonyesho yasiyoendana na uwezo wako. Moja, huna nidhamu, huna adabu juu ya cha kwako. Huna nidhamu, huna adabu, kwa sababu unajua kuna kwingine kule, kuna kingine kule wanaweza wakanipa, wataliaga wa mbele, wataumiaga wa mbele. Kwa unakosa nidhamu. Tanzania hii, nchi hii, rasilimali zilizomo kwenye nchi hii, ukakope kwenye vinchi ambavyo vipo tu utafikiri kimkoa. Bwana asifiwe. Halafu mnakutana wote sauti moja, tuko kwenye maridhiano, mkopo sio tatizo. Mimi sipendi swala la kwamba mseme tunapatana katika unafiki ama kwa kupongezana kila kitu. Mimi ninachojua rafiki wa kweli ni rafiki ambaye penye kosa anakuambia ni kosa. Sema danganyeni hao watakao baki duniani. Hao wadanganye. Mimi nifanyeni hicho mnachotaka kufanya. Lakini kwa mwanasiasa kwamba anakuja na jambo lolote, wanasiasa hawa waliopo hawa anakuja na jambo lolote la kuja kuleta matumaini, hawa amepandikizwa na Mungu kukaa humo kwenye siasa, na atakapokaa kwenye nafasi fulani ataondoa mfumo wote uitwao wa kisiasa,
Mifumo hiyo imesema mhubiri hutakiwi kuongea makosa yoyote katika jamii, na ukifanya hivyo tutasema umeingia kwenye siasa.
na Mungu aje amlinde. Hapo ndo mtakuja mupumue hewa ya kueleweka. Nje na hapa mtapumua hewa ya moto mpaka mwisho.
Yani ukiwa mhubiri unatakiwa ufe kinyumbu nyumbu.
Msijione hivi mko mpo tu hivi, mpo vihoro. Usiona ajali mabarabarani humo, ajali ajali, vihoro, vifo na magonjwa mengi unayoona wanadamu wanaumwa ni vifo.
Ukionewa wewe usilalamike. Ukiona mwingine anaonewa, nyamaza kimya. Na kwa kuwa usajili wanapewa kama hisani, kwa sharti la kutongea yatakayoudhi watawala, hata kama wanafanya mambo hovyo. Na wewe mhubiri, kusanya tu matoleo kwa watu waliovurugwa kwa kila namna. Watawala wanaposhindwa kusimamia rasilimali za nchi na mapato, hatimaye wanaangukia kukopa kopa, na muzigo huo kutwikwa walala hoi wanaotungiwa miushuru mitozo, na hatimaye kufanya uovu ili wanusuru maisha yao. Napo hasa mhubiri, hutakiwi kuhoji chochote, kuongea chochote, na ukijaribu unafinywa kiasi cha wengine kuogopea mbali. Mwenye dunia narudi, hukumu wake anakuja kuhukumu ulimwengu, anarudi hata nyamaza kwa watu wake wa Tanzania na Waafrika wo. Mimi Mbarikiwa wenda natangulia, na nikitangulia bado watapona wengi, kwa sababu ya jinsi nilivyofurukuta nikiwa duniani. Na nisipotangulia bado watapona wengi kwa kuishi kwangu. Kila jicho litaona atakayo yafanya, atakapolipa kisasi, hakimu wa kweli atakapotoa